Ni kipaji kikubwa sana kati ya wadada wengi ambao wanafanya muziki Tanzania, na and of course ni kipaji ambacho kimekubalika kwa muda mchache sana na ni kipaji ambacho kinatikisa Tanzania sasa hivi. Hapa namzungumzia mwanadada ambaye anaitwa nadhani utakuwa unamfahamu Zuchu. Ni mtoto halali kabisa wa Khadija Kopa, ni malkia wa mipasho Afrika Mashariki na Kati. Yani ni mwanamama ambaye anafanya muziki wa taharabu na and of course ni mwanamama ambaye anafanya vizuri mpaka leo hajachuja, na ukimwangalia unaweza usihisi kama ni mwanamama, yani jinsi ambavyo anajiweka. Sasa mtoto wake ambaye anaitwa Zuchu ametoa EP yake ambayo inaitwa I'm Zuchu and imefanya vizuri sana na ina jumla watu ambao wamestream katika mtandao wa Spotify ni kama watu milioni 4 wamestream hiyo EP yake. Lakini pia leo ametoa ngoma na bosi wake Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Simba kutoka mbuga ya Tandale, wengine wanamuita Jini, lakini na majina mengi kibao. Sasa leo ametoa ngoma ya kwanza ambayo inaitwa Litawachoma na ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana chini ya producer Liza, amefanya mixing pale, lakini pia Diamond Platnumz amerudisha katika kipindi kile ambacho alikuwa anaimba nyimbo za kubembeleza, za kuumizwa, kamwambie Mbagara, nitarejea, ngoma kama hizo ukimsikiliza na ladha fulani. Lakini pia kama bado hujaicheki hiyo ngoma, nenda katika YouTube ya Zuchu, andika Litawachoma alafu utaiona. Lakini pia leo pia ameahidi kuachia mkwanja mwingine au mkwaju mwingine ambao unaitwa Cheche, na hii ngoma tutambue kwamba hii ngoma ambayo inaitwa Cheche, Diamond Platnumz yuko na Zuchu, ni ngoma ya Zuchu, lakini pia Diamond Platnumz yupo, lakini umeonyesha picha ambayo wapo na inaonekana kwamba video ishafanyika na Queen inatugusia siku kadhaa ambayo alikuwa anafanya baby shower, akasema Wasafi hawakuwepo, alikuwepo Mbosso tu kwa sababu wanashuti video, na tunaona kwamba hii ni video nyingine ambayo inaitwa Cheche, Zuchu akimshirikisha Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Simba kutoka mbuga Tandale. And of course katika mafanikio ya Zuchu tunaona mafanikio makubwa sana ambayo amepata sasa hivi, amekuwa nominated katika tuzo za Afrima and amenominated katika category mbili. Sasa just imagine msanii ambaye hajafikisha hata miezi 6 amekuwa nominated katika category mbili, yani nikimaanisha kwamba msanii mpya, yani the new kama artist, lakini pia bila kusahau hivyo ame be nominated kama the best female East African musician. Sasa angalia, yani msanii bora wa kike East Africa amekuja juzi tu, lakini pia ameshapata mafanikio makubwa kama hivyo kube nominated katika tuzo kubwa kama hizo Afrika. Sasa tukiangalia yupo katika competition na wasanii wengine ambao wametoka miaka 4, 5, wengine hata 6 iliyopita, lakini Zuchu amekuwa nominated na hii ngoma nahisi leo usiku, na naamini leo usiku itakuwa inatoka kwa sababu Mondi mwenyewe amesema siku itakuwa ni ndefu sana. Yani leo kuna mikwaju mingi ambayo anataka iachie Diamond Platnumz, na hizi ni ngoma ambazo za Zuchu akimshirikisha Chibu Denga. Sasa tujiulize ni ngoma ngapi ambazo zitatokea, mimi na watu juu, lakini stay tuned katika YouTube channel ya Zuchu tuangalie ngoma nyingine ambayo itatoka vipi, atatoa audio au atatoa kideo. Sasa tujui hapo itakuwaje, maana watu wengi wanasubiri sana ile Ashua ngoma ambayo Zuchu ameifanya na Mbosso Khan Mushiridi, yule Muhindi wa kule kusini au Kibiti Kibiti kule Mwalusembe Bungu, vitu kama hivyo. So I go by the name Shadi Romi, Mr Confidence. Mirodi 60 till next time tukutane up hapa kuhusu the title, lakini pia ikitoka ngoma tutakuletea reaction na tutaichambua uzuri na madhaifu ya ile ngoma ambayo imetoka. So muda mwingine tukutane kama huu hapa kupitia up hapa the title.